Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia na mimi. Lakini kwa namna ya pekee kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya na uhai, na tunaendelea kumuomba atusaidie kwenye hili dhoruba ambalo linaikumba dunia kwa sasa. Mheshimiwa Spika, napenda pia nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru wananchi wa Biharamulo kwa kuendelea kuniamini na kuniunga mkono kwamba tunaendelea kufanya shughuli za maendeleo. Lakini tatu, niipongeze serikali, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa, mawaziri wote kwa kazi nzuri. Kazi ni nzuri, ni wazi hakuna mtu anaweza akamaliza matatizo yote duniani kwa miaka 5. So, tunachoangalia hapa ni hatua imepigwa na imepigwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi nawapongeza kabisa. Tumesikia hotuba ya Waziri Mkuu imeainisha kabisa kazi zilizofanyika, lakini mahususi kwa Biharamulo, lakini inaweza pia, sio inaweza pia, na pia inagusa taifa zima. Naipongeza serikali kwa ile mpango wa kuja na miradi ya kimkakati kwenye halmashauri. Sisi Biharamulo ni moja ya halmashauri wilaya ambazo tulifaidika na jambo hilo, na tumepata mradi wa ujenzi wa maegesho ya malori kwa sababu pale kwenye njia panda ya kwenda pale Nyakanazi, njia panda ya kwenda Kigoma, Rwanda na Kahama. Ni mradi mkubwa sana, maegesho ya malori na stendi kubwa ya mabasi na soko. Ni mradi mzuri sana, lakini nilipenda kutoa wazo hapo kwamba awamu inayofuata hebu serikali tujikite kwenye wazo zuri hilo za miradi ya kimkakati. Hebu twende tutafute kutumia mashirika kama haya ya hifadhi kama NSSF na mengine kuyaunganisha na halmashauri ili sasa miradi hii iwe sawa, ipo ya upande wa huduma, lakini twende kwenye upande wa uzalishaji, kwa sababu ukiangalia stendi ya mabasi na malori ni mradi wa huduma, halmashauri itapata kipato, lakini tukienda kwenye miradi ya uzalishaji nafikiri tutafungua fursa zaidi. Kwa mfano, Biharamulo ni kitovu cha wafugaji, na mnakumbuka vita ya hifadhi na wafugaji, epicenter mojawapo ilikuwa Biharamulo. Tuna wafugaji wengi, na sasa hivi baada hii kampeni ya kuondoa wafugaji hifadhini, wafugaji bado hawajapata namna sahihi ya kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo hii miradi ya kimkakati ukiwaunganisha na haya mashirika ya hifadhi, tukatumia hiyo fursa ukatengeneza kitu ambacho kinabadilisha ule ufugaji wao unakwenda kibiashara zaidi, nafikiri kuna nafasi pale, tutatoka kwenye huduma tunaenda kwenye uzalishaji. Kwa hiyo nawapongeza serikali, lakini ni vizuri tukaenda mbele zaidi, tutaongeza tija. Lakini nigusie mimi pia la ugonjwa wa corona, maana ndio swala kuligusia kidogo. Na nianze kwa kujaribu kuweka kumbukumbu sawa. Nimemsikia Mheshimiwa Sugu akiunganisha imani na sayansi. Nilitaka tu kusema kwamba sayansi ni zao la elimu na elimu ni moja ya mapaji ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sayansi na elimu ni matokeo ya imani. Sasa kinachosemwa hapa sio kwamba watu kuwe na laissez fairness, watu waje kanisani bila utaratibu, lakini pia sio kwamba kama wengine wamefikia hali ya kufunga makanisa na sisi tufunge hata kama hatujafikia. Sisemi hatujafikia, lakini tuipe nafasi serikali na serikali mfanye kazi yenu ya kucontrol, kubalance vizuri panic na laissez fairness. Nafikiri ndio kazi kubwa ambayo serikali tunataka kufanya. Lakini kwenye corona hapo hapo pia ningemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na kupongeza sana kwa kazi nzuri inayoendelea sana kabisa. Lakini hebu kama alivyosema Mheshimiwa Spika, tujaribu kuwashauri kuliko kuwashambulia na kuwawekea pressure. Nilikuwa naomba tuongeze kidogo nguvu kwenye ile multi-sectoral approach ya kupambana na corona, kwamba sio swala la afya tu kama ambavyo Waziri Mkuu ndio amelichukua. Kwa mfano, serikali kupitia Waziri Mkuu ilizuia, imefunga shule ambayo ni hatua ya awali nzuri kabisa. Lakini hivi tunavyoongea kuna mara watoto wanakwenda kufanya masomo ya ziada, tuition. Sasa hilo ukimsubiri waziri wa afya utachelewa. Kuna wakuu wa mikoa tuwaambie wafanye kazi yao, kuna mawaziri wanaohusika wafanye, wazuie hiyo kitu. Hatua ya kwanza imeshafunga shule, watu waelewe kwamba tumefunga shule ili kuwaondoa watoto kwenye hatari, kwa sababu wao sio rahisi kufuata maelekezo. Lakini sasa kama huko nyuma watu wanawapeleka kwenye masomo ya ziada, ina maana hata hii jitihada ya kwanza ya kufunga shule unaipunguzia nguvu yake. Lakini ushauri kwa serikali nzima, of course kupitia Wizara ya Afya, sasa hivi nimeona kwenye mtandao hapa Wasilisho zuri kabisa la Wizara ya Afya linaonyesha ramani ya kesi zetu ziko wapi, wapi una wale contacts unaotafuta kwa wingi vizuri kabisa, Dar es Salaam, Arusha, Kagera na Zanzibar. Maana yake ni kwamba tunatarajia kwa ramani hii Dar es Salaam na Arusha nguvu ya kupambana tuisikie ni tofauti kuliko kwingine, kwa sababu haviwezi kufanana. Kwa hiyo tujaribu namna ya hizi mtawanyiko wa ramani ambao tunaupata kutoka kwa wataalamu tuusaidie kufanya mambo yetu ya kusukuma kwa ngazi ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo ninaomba nizungumzie kidogo namna ya kutumia rasilimali kidogo tulizonazo kwa tija kubwa zaidi. Najua tunafanya hivyo serikali kwenye maeneo mengi, lakini kuna eneo moja ambalo ningeomba nilisemee. Nilipata fursa ya kwenda Chuo Kikuu cha Teknolojia Nelson Mandela Arusha. Chuo kikuu kile tofauti na vyuo vikuu vingine, vyuo vikuu vingine vyote kazi yake ni ile academic excellence, yani ubora kwenye taaluma. Lakini chuo kikuu kile zaidi ya academic excellence wanakwenda kwenye ubunifu, wanafanya ubunifu. Kila masters degree inayotoka pale PhD lazima itoke na ubunifu wa jambo fulani linakwenda kutatua tatizo kwenye jamii. Lakini wanakwama kwenye pesa za uwatamizi wa ubunifu huo, lakini pia wanakwama kwenye namna gani tunaweza tukachukua ubunifu uliofanyika pale kuuleta kwenye mazingira ya viwanda na mazingira ya sera ili yatumike, ubunifu huo utumike kwa taifa zima. Kwa mfano, wana utafiti wameufanya, ubunifu wameufanya wa teknolojia inaitwa nano filter. Chombo cha maji Mtanzania kijana ametengeneza, kinachuja uchafu wote. Sasa hivi ameshindwa kuchuja chumvi tu, lakini uchafu mwingine wote anauchuja na maji yanaweza kuwa safi na salama. Na wamepata tuzo ya WHO na kwingineko, wanatambulika kidunia. Sasa tutafute namna ya kimfumo ambapo sisi watunga sera tunaweza kuwa tunakwenda kule kuwa na appetite ya kujua kule kuna nini na kuchukua kuingiza kwenye sera. Kwa mfano hii ya maji ina faida kwa Wizara ya Afya, ina faida kwa Wizara ya Maji. Kuna utafiti hapa unasema wa Afrika Mashariki, ninao karatasi hapa. Vifo vya watoto kwenye nchi za Afrika Mashariki vimepungua, lakini vingepungua zaidi endapo tungekuwa tumeshughulika kwa kiwango kikubwa zaidi tulichonacho sasa kwenye habari ya maji ya kunywa watoto na vitu kama hivyo. Lakini na utafiti mwingine nao hapa wa watu wa maji wanasema mpaka sasa hii informal access ya maji ni kubwa zaidi kuliko ile formal. Kwa hiyo huyu mtu mwenye teknolojia hiyo Nelson Mandela, ukimtengenezea mazingira, watunga sera tukaenda tukawa na appetite ya kwenda kuchukua ubunifu na kuingiza kwenye sera, watu wengi zaidi, hata kama sio wote, watapata fursa ya kupata maji salama ya kunywa na kutumia, na hivyo itakuwa wao kazi yao wanasayansi ni kufanya ubunifu, sisi ni kuchukua na kutengeneza mazingira. Kwa mfano tukiwa na chombo independent kidogo kinaongozwa labda na rais mmoja mstaafu ambaye bado ana nguvu ya kukimbia kimbia, kina makatibu wakuu wawili wa nguvu, kina wabunge wawili watatu, alafu spika labda ni mlezi, kinatengeneza appetite ya kwenda kwa wabunifu kuchukua mambo ya kupandisha kwenye policy environment. Itatusaidia sana, nchi hii itabadilika na kutumia rasilimali kidogo tulizonazo kwa ajili ya kupata matokeo makubwa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Nakushukuru.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa.